Halo ndugu wananchi, nataka niongee na wewe Samia Suluhu Hassan. Samia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza unatakiwa ujue kabisa, tunarudia tena, we've been repeat a lot. Acha mauaji, acha utekaji, acha this all that shit. Kama tulivyosema, urais umejichagua mwenyewe, umejipa mwenyewe. Sasa kama vitu vyote umejipa mwenyewe, kwa nini unaua raia wasiokuwa na hatia? Unataka ujue vyombo vya usalama unavyo wewe, mashine za kutengeneza pesa unazo wewe, jeshi unalo wewe, umejipa vyote hivyo. Wote ni vilandaga huko chini yako, wote wote. Unaweza kufanya chochote unachoweza kujisikia, lakini acha kutumia madaraka kunyanyasa raia. Kwa hivyo vitu vyote ulivyojiwekea, ungetakiwa kujua wewe as a president, kama umejiweka kama wewe kwamba ndo rais, ungetakiwa umlinde raia wako kama mboni yako ya jicho, kwamba John Pombe Magufuli nilimuua mimi, roho ingekuwa inakususubika. So cha kufanya hapa, miaka yangu mitano ya kumwenzi Magufuli, kwa ile miaka mitano alikuwepo, nikamuua, nikachukua miaka yangu mitano mingine. Miaka yangu mitano imeisha, nimemalizika, nimetoka vizuri tu. Sawa, umeamua kujiweka kwa miaka mingine. Huu ni muhula wa saba, sio wa sita. Huu ni muhula wa saba. Kwa huu muhula wa saba ungetakiwa upiganie taifa, Samia. Maendeleo ndio kitu ambacho wananchi wanahitaji, na usimnyamazishe mwananchi wote kuongea, kwa sababu una jeshi, una polisi, una nini, una mgambo, sio vitu gani wako chini yako, kama ulivyojiwekea wewe, ulivyojiweka urais. Sasa una hivyo vitu vyote, kwa nini unapelekeshwa? Mtu anapokusema, anapokukosoa unahahuka. Sisi wanaharakati tukikusema unahahuka. Mtanzania akikusema mnamtafuta yuko wapi mkamteke. Kwa nini una do this all this shit is? Kwa nini usijifikirie kwamba bwana mimi ni rais, kwamba bwana mimi ni president? Unajua mtu ukiwa rais bwana, uko juu ya vichwa vyetu vya Tanzania. Usijali mambo ya mtandaoni, kukosoa kupo. Hata kama ungefanya mazuri 200 kidogo, sio 100, 200, tutatafuta wapi kuna kosa, tukwambie bwana umefanya 99.9 au 200 au 199.9, lakini kuna hii moja hapa huja umekosea. Tutatafuta kosoro ilipo tu, tutakosoa. Yule mtu anayekosoa inatakiwa ndio umsikilize kwamba nina watu hawa wote wananipenda, huyu mmoja au hawa watu hao lazima niangalie hapa kuna kitu. Lazima urekebishe pale ambapo unaona kabisa panalengwa, lakini usiende kuleta matatizo, kuua na kuteka kama hivi unavyofanya wakina Kitima, wakina Gwajima, wananchi na watu wengine. Ukiangalia Samia huko kote kwa wanajeshi, kama nilivyosema mwanzo, kwa wanajeshi kote huko kwenye mahandaki mmejaza Watanzania. Unajisikiaje? Kwa mfano, ingekuwa ni familia yako wote, watoto wako hao, wanaume zako wote, au mabwana zako wote, mashoga zako wote, wakina Angela Kizigha. Angela Kizigha huyu hapo anaingiza silaha kama ana akili nzuri. Mapolisi wanafanya vitu vya ajabu, lakini hakuna nani yote tunaowachukulia. Lakini raia ambao wanakosoa, unafanya vitu vya aibu. Wewe sio mfano wa kuigwa. Nimeshindwa, yani ninashindwa. Na sio mimi, wananchi 99.9. Samia, umejiwekea maadui wengi kwa haya mambo. Wewe si ndio rais wa nchi? Kwa nini usingeweza kukaa kwamba jamani, mauaji at the president kuanzia sasa hivi mwisho, iwe ni polisi, iwe ni mgambo, iwe ni nani, uwe na nyota hata 200 hapa, nitazinyofoa kama ulivyosema kwamba nani nini tuliongea kuhusu hii nani ya wananchi, tukasema iko wapi, iko wapi na nini wapi tuinyofoe tu.
Mwingine atakuwa nitazinyofoa nyofoa hizo nyota, nitakusweka ndani. Fata sheria, hata kama sio 100%, 80, 70, fata sheria. Hizi 30 kama umeziona kwamba vipi, lakini hizi 80 fata. Wananchi wana halali ya kuandamana kwa mujibu wa sheria, sio mpaka waende ofisini halo kongo kongo kongo, hakuna sijui nini. Vyama kusimama kwenye kunadi sera zake wakakupiga za uso, kubali. Sumemua Rais Magufuli, sumetaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Lissu kusimama kwa anaongea kwamba huyu vipi, huyu Samia, kukuita Samia sio kosa, ni jina lako. Unataka kuitwa Abdalla, unaitwa uitwe Angela Kizigha, huyo fisadi shetani ibilisi, unataka kuitwa yeye au itwe Muhammad au itwe Rachel Dango? Hapana, kuitwa Samia sio kosa, ni jina lako. We ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo chama kingine kisimama, huyo Samia bwana na mshanga anataka tuseme sisi wote tumite mama yake. Mimi wewe sio mama yangu. No. You are not. Mama yangu anaitwa Vivian. That is, she's my mother. Yupo Sumbawanga. Ndugu zangu, wazazi wangu wako Sumbawanga. Pale town. Sumbawanga kubwa ile town. Definitely wako Sumbawanga. Nimetoa kodi straight away. Ambacho naweza nikasema ni kwamba Samia, hivi vitu vidogo, si comment, si watu wameongea nini. Sikiliza wanaharakati wanachoongea, fanyia kazi. Sikiliza wananchi wanachoongea, fanyia kazi. Mtu akitukana mpumbavu, mjinga, mambo yayo yapo, hata kwenye kanga matusi yapo. Samia, sembuse kwa wewe kweli utaacha kufikiwa. Yesu alitemewa mate, Mtume Muhammad alikafidhiwa. Sembuse wewe Samia. Aze kiongozi lazima uwe na roho kwamba mimi ni jalala bwana, lakini sio kwa vile una serikali umejiweka mwenyewe uanze kuchukua ile polisi waandamishe hawa. Inatakiwa polisi yoyote anakofanya akamgusa raia yoyote, hata kumsuta hivi kidole, lazima asiwekwe ndani, lazima asiwekwe ndani, kwa sababu polisi ndio anahitaji kumlinda raia. Mtu akifanya hivi raia akienda polisi, polisi aseme ni nani, aje hapa waangalie kwa kifungo kipi ambacho kwa hili kosa ambalo amesutwa huyu raia, kosa lake ni nini? Ni faini ni 10,000, faini.